Ya, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Bana, katika siku leo naomba nikufundishe namna ya kutumia compressor kwa uzuri, yani naweza nikasema kwa uzuri sahihi. Katika kutumia compressor kuna baadhi ya vitu tunashindwa kuvitengeneza, kuna vitu tunashindwa kuvitimiza, matokeo yake ni tunapata vocal ambazo zinakuwa zinaenda zina mteremko, mara hazikai. Na wakati compressor tunajua kabisa compressor ni kitu ambacho kimebeba vitu vingi. Compressor inaweza ikakusaidia vocal wako ukalikio vocal na ukapata vocal ambayo imetulia, tukiachana kwanza na likio ile. Okay? Tunafanyaje kuitumia compressor ili tupate vocal ambayo imenyoka isiyokuwa na matatizo, au wapi ambapo tunakosea mpaka vocal zetu zinakuwa hazisikiki vizuri? Katika compressor ni hatua moja kubwa sana katika kumix. Compressor katika vitu ambavyo natakiwa vijue katika kumix, compressor ndo hatua ya kwanza kabisa, natakiwa ijue compressor namna ya kuitumia. Na hapa nitaenda kufundisha matumizi sahihi ya compressor, kwamba utafanyaje kuitumia compressor. Kwanza tunaona kwenye compressor kuna ratio, kuna lat, kuna threshold, kuna ratio, kuna attack, kuna release, kuna gain, okay? Bana, kabla sijaanza naomba niseme na watu ambao umenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu hapa ya Jifunze Mix. We kama ni mgeni basi na kwamba uweze kusubscribe. Baada ya kusubscribe gusa alama kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload. Okay, nyimbo yetu ina sound hivi bila kuwa na compressor.
Huzuni sote imetushika na machozi machoni yatudondoka.
Okay, mimi cha kufanya hapa naomba compressor hii niitoe alafu nitengeneze group ambalo litakuwa stereo. Okay, nitachukua alafu track yangu nitaichukua hapa, nitakuja nidumkize kwenye hilo group la stereo. Then nitakuja hapa, nitakuja kuichukua compressor hii hapa. Tunatumia compressor hii yenye vipengele vingi kama attack, ratio, lat, gain, okay? Lini uanze sasa? Wapi ambapo utaanzia kutumia compressor yako? Tunaanza kuangalia hapa, tuwe makini sasa kwenye threshold hapa.
Kwa sababu yako Perejani, kuona umetutoka, kwa sababu bado tunakumbuka
Tunafanyeje hii? Tuna time vocal ambayo ipo chini na ile ipo kubwa.
yale yote mema uliyotutendea.
Vocal ya chini kabisa inaishia wapi? Ndio tunataka tuangalie hapo.
Mwanga wetu umezima, Perejani umetuacha kwenye giza.
Hapa inaishia hapa. Sasa kama inaishia hapa, sisi nani threshold tuiweke hapa ili kusudi ikae kwenye ile vocal ambayo ya chini na iwe katikati, iwe kwenye vocal ya juu na iwe kwenye vocal ya chini, ili kusudi uweze kuipa nafasi ya kufanya kazi mbili. Iweze kuirudisha iliyopitiliza na iweze kuivuta ambayo iko chini. Kwa hiyo tutaweka hapo.
Huzuni sote imetushika na machozi machoni yatudondoka. Kwa sababu yako Perejani, kuona umetutoka,
Okay, lakini threshold hii hapa haiwezi kufanya kazi peke yake mpaka tuipe support kwenye ratio. Ratio ni nini? Ratio ni kitu ambacho kile ambacho kinakata zile frequency ambazo zinazidi kwenye kiwango. Ile ratio inakusaidia kukata. Kwa mfano kama mtu anaingia kwenye mlango kuna mtu atakuwa mrefu, mwingine atakuwa mfupi. Mfupi atapita bila kuinama, lakini huyo mrefu itabidi paka ainame. Sasa na ratio hii hapa inakusaidia kuinamisha ile vocal ambayo ni ndefu iiname pale iweze kupita. Okay? Tunakuwa tunafanyaje?
kwa sababu bado tunakumbuka yale yote mema uliyotutendea.
Tunaanza kuitafutia hapa. Tunaweka 1.1, 2.9. Unaona hapa? Hapa ndo ile vocal ambayo inazidi, utaona kabisa hapa ina gate inashusha, yani inaikandamiza ishuke ili ipite vizuri pale, okay? Kwa sababu bila kufanya hapa vocal itakuwa ndefu, kwa hiyo itakuwa na mawimbi, utakuwa unasikia mara anapanda mara anashuka. Unaona hapo?
Mwanga wetu umezima,
Kwa vocal inayozidi inashushwa na ile vocal ambayo inakuwa chini inavutwa.
Perejani umetuacha kwenye giza.
Ataki lazima kiwastani kabisa, kwa ushauri lazima ikae huku. Isiwe ataki kubwa, isiwe ataki ndogo. Kwa hiyo iweke namna hapa.
Huzuni sote imetushika na machozi machoni yatudondoka. Kwa sababu yako Perejani,
Okay, again ni nini? Again ni kile kitu ambacho kinaunganisha matukio yote ambayo uliyafanya huku. Kwa mfano kama ulipunguza kwenye threshold vocal yetu tukaipunguzia.
Kuona umetutoka,
Kwa hiyo hii hapa again ndio inakuja kutupa ile vocal ambayo tumeitengeneza ikanyoka, ndio tunaicompress tupate sasa kubwa yake sasa ambayo imenyoka, ambayo haina matatizo hapa.
kwa sababu bado tunakumbuka yale yote mema uliyotutendea. Mwanga wetu umezima, Perejani
Kwa sababu mimi nakuelekeza hapa, sitaicompress hii hapa, sitaigain, yani sitaiongeza hapo.
umetuacha kwenye giza, huzuni sote imetushika na machozi machoni yatudondoka.
Okay, mimi nataka nikupe ushuhuda kwamba je, kwa sababu compress inakusaidia kunyosha, kusawazisha vocal yako inyoke kabisa moja kwa moja, inyoke, unaona, inyoke kabisa, ikae kwenye kitu ambacho kikipo, yani kimenyoka kabisa, isiwe na mipando wala nini, icompressor. Kwa hiyo sisi hapa tunaamini kabisa kwamba vocal yetu tumeifanya hivyo, tunaamini kabisa imenyoka. Haya mawimbi haya ndo tunakuwa tunakata haya. Haya mawimbi haya ndo tunakata yale makubwa.
Kwa sababu yako Perejani,
Unaona? Kwa hiyo hii sauti ambayo inasikika hapa chini hapa ndio italingana, yani zitalingana zote. Je, tutaaminije kama tumefanikisha pale? Kesi ni ndogo, ngoja ni export hii hapa baadaye nilete tena huku afu tuone ikiwepo hii na ile ambayo tumecompress. Okay? Wait kidogo. Okay, baada ya kumaliza ku export nitaichukua hii hapa, niliandika BB, alafu baadaye nitakuja niiweke hapa. Tuone mawimbi hayo mengine na haya mawimbi ambayo sisi tulicompress vocal yetu, okay? Sasa cha kufanya tutavuta namna hii hapa. Nitatoa kwanza hapa group, sorry. Ngoja nitatoa group hii, nitatoa. Okay. Hapo sawa. Nitaivuta namna hii hapa. Tuangalie mawimbi kwa makini sana hapa. Angalia mawimbi ambayo sisi tulicompress vocal. Uone kitu ambacho tumekipata hapa. Nitaifanya hivi alafu baadaye nivute. Haya, nataka nikuonyeshe sasa ujue umuhimu wa compressor ukiitumia vizuri. Utaona kabisa hii hapa vocal ya juu, hii hapa ambayo itakuwa na rangi hii hapa, hiyo ya juu nyekundu. Utaona kabisa mawimbi pale ni makubwa, lakini utaona hii hapa imenyoka kabisa, unaona ilivyonyoka. Kwa hiyo imenyoka kama nilivyokuwa nakuelekeza kwamba tunainamisha vocal ndefu zinapita kwenye mlango. Unaona huku zimekuwa kubwa. Kwa hiyo hapa sound yake itakuwa ni mbovu. Sound yake itakuwa ni mbovu hii. Sikiliza hii.
huzuni sote imetushika na machozi machoni yatudondoka. Kwa sababu yako Pere,
Lakini tukija tukisikiliza hii hapa utaona kabisa kwamba
huzuni sote imetushika na machozi machoni
utaona kabisa na machozi, unaona? Sikiliza hapo.
yatudondoka.
Sikiliza hapa.
Na machozi machoni,
Unaona? Yani ina push inasukuma na sikiliza hii hapa.
na machozi machoni yatudondoka.
Unaona ilivyonyoka hii? Hii hapa bado ina mawimbi. Bana, paka pale sina la ziada. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Tukutane katika sehemu zingine.